Musalia Mudavadi ni mtu ambaye ananunuliwa pesa kidogo, ananunuliwa na mguu ya kuku, anaitwa sahii buy one get one free. Mimi nataka kuambia Waluhya, mkitaka Waluhya wapotee kisiasa Kenya, tusimamishe Musalia Mudavadi. Musalia. Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Mimi ni mtetezi wa Raila Amolo Odinga damu, lakini wakati imefika ya kusema ukweli ya kwamba hii Kenya tunaangalia hao viongozi wenye wanakuja. Mimi sisemi ya kwamba nikisupport William Samoei Ruto ana support William Samoei Ruto kwa ubaya. Mimi huwa na support William Samoei Ruto kwa sababu wanasiasa wenye wanatokelezea ni watu ambao hawana agenda. Lakini kama mwanasiasa anaweza toka mwenye ako na agenda kama George Natembeya, mimi naweza ambia Wakenya wote ili tuungane, kura yetu tupige kwa kikapu moja ya George Natembeya. Na nataka kuambia Waluhya, kitu ya kwanza, sisi hatuta support George Natembeya kama nyinyi hamja support George Natembeya. Western, mkitaka mtu mwenye anaweza leta mabadiliko Western, ni mtu ambaye lazima tuchague mtu ambaye anaweza kimbiza Musalia Mudavadi 1 hour, mtu ambaye anaweza kimbiza Wetangula 1 hour, na mtu mwenye anaweza fanya hivi vitu zote ni George Natembeya. Huyu ndio mwanasiasa mwenye ako na maono na vijana. Sasa hii unaona kama venye vijana wanahangaika hapa Kenya, kazi zinatokea kwa government, kazi za serikali kama hizi kazi za affordable housing, lakini unapata mbunge mwenye ako na mshahara ndiye anaenda tena anachukua hiyo contract, alafu anapea broker mwenye jui kazi, analipisha pesa kidogo. Na sisi watu wa mjengo tuko hapa wenye tunajua kazi, hatuwezi chukuliwa. Mtu mwenye anachukua kazi ni mbunge ndiye anachukua hiyo kazi ya government, na yeye tayari ako na mshahara. Vitu kama hizi mtu mwenye anaweza simamisha ni George Natembeya peke yake. Hakuna mtu mwingine hapa Kenya mwenye anaweza asimamisha hizi vitu. Mimi nataka kuambia vijana wa Kenya tusimame na George Natembeya. George Natembeya ako na maono na vijana, na George Natembeya ni mtu ambaye anaweza badilisha nini ya vijana, maisha ya vijana. Kwa sababu gani? George Natembeya, wakati mnakumbuka wakati alikuwa region commander, George Natembeya aliperform vizuri kabisa. And that's why mimi naweza ambia vijana wa Kenya tusimame na George Natembeya. Kuna hapa wasaliti Western, watu ambaye wame mabrokers wa siasa, watu ambaye wanadanganywa na peni mbili, hati wanaitwa buy one get one free. Musalia Mudavadi, ukinunua Mudavadi unaona Wetangula anakuja na kuti kubwa bure, na yeye hujamnunua. Hawa ndio maconman wenye wamekuwa wakikon Waluhya. Sasa hivi tunataka kusema hivi Western sasa hivi watakuwa naongea lugha moja, na mwenye ataleta hii kuongea lugha moja ni George Natembeya. George Natembeya ni mtu ambaye hawezi nunuliwa, sio kama Musalia Mudavadi mwenye ananunuliwa na mguu ya kuku. Musalia Mudavadi ni mtu ambaye ananunuliwa pesa kidogo, ananunuliwa na mguu ya kuku, ananunuliwa mahali mtu amekufa, yeye ndiye anaenda kuchukua koti za maiti, ndiye ananunuliwa nayo. Wanaitwa sasa buy one get one free. Mimi nataka kuambia Waluhya, mkitaka Waluhya wapotee kisiasa Kenya, tusimamishe Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi ni loser. And that's why unapata wakati wanataka Waluhya waungane, wanaita Bukhungu 1, Bukhungu 2, Bukhungu 3. George Natembeya hahitaji hizo vitu. George Natembeya ni mtu ambaye ako na umaarufu na ni mtu ambaye anapenda Wakenya wote na ni mtu ambaye hana ukabila. Kwa hivyo mimi naambia vijana wa Kenya, fanya juu chini, tusimame na mzee George Natembeya. Ni mtu ambaye anaweza tutoa kwenye hii shida yenye tunapitia. Mjengo zitakuwa Kenya, kazi zitakuwa Kenya mingi. Si ati Kenya kazi ikitoka Kenya, wabunge ndio wanagawana kazi. Mimi nataka kuambia Wakenya tusimame na George Natembeya. Asanteni.